Ulinzi na usalama kwenye ziara hii yote umekamilika. Tumepanga watu wetu kwenye maeneo yote yatakayopitiwa na ziara hii na tumehakikisha kila kitu kimekaa sawa sawa katika kila eneo ambalo mgeni wetu atakwenda. Na hilo ndio jukumu kubwa ambalo tuko nalo sisi la kuhakikisha kwamba hizi ratiba za wageni wetu mashuhuri zinakamilika kwa ufanisi mkubwa. Jambo la pili, nataka tu nitumie nafasi hii pia kuwaomba wananchi katika yale maeneo ambayo mgeni wetu atapita, watakuwa na nafasi pia ya kushiriki kwa namna moja au nyingine katika mapokezi ya mgeni wetu. Unajua Zanzibar, Mzee Mwinyi aliwahi kusema Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Nitoe wito kwa wananchi, sisi tumekuwa na utamaduni wa kupokea wageni vizuri, na kwa hivyo sina shaka kwamba ugeni huu utapokelewa vizuri na utaishi Zanzibar vizuri na utakamilisha ratiba zake vizuri. Kwa upande wa vijana wetu waogeleaji watakaokuwepo Forodhani, nadhani nao sasa itakuwa ni nafasi adhimu na muafaka ya kuonyesha umahiri wao mbele ya rais wa dunia katika hayo mambo ya uogeleaji. Sisi kwetu kama mnavyofahamu, kuogelea ni asili yetu. Mi babu yangu alikuwa anaogelea, na nadhani babu yake babu yangu pia naye alikuwa anaogelea. Kwa hivyo na mimi mwenyewe pia ni muogeleaji, na msije mkaja mkashangaa kesho mkaja mkaniona na mimi niko pale kwenye orodha ya wale wanaopiga makachu. Yaani hilo msije mkashangaa, kwa sababu sisi wenyewe pia ni waogeleaji. Na nakumbuka hata kamishna ashawahi kuniambia siku moja, kwani tusiende pale? Na nikamwambia wala usiwe na wasiwasi, tutapanga tu siku. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi kupitia vyombo vyetu vya habari, ugeni huu kama alivyosema Mheshimiwa Balozi ni ugeni mkubwa, ni lazima tuupe heshima ya hali ya juu.